Weka mikono juu. Weka mikono juu. Wote. Twende. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Eti kama tunavyosamehe waliotukosea. Najiuliza, why hawataki tu enjoy, si tufurahi? Wakiona tunajidai wananuna kama vile wanatudai. Utupe majumba thamani, magari nane nane ndani, wake wazuri wa kifani, ila situchiti jamani. Weka mikono juu, na inua mikono yangu juu, mikono juu. E Baba. CCM oye! Yaani, ngoja kwanza niwaone watu wangu wake, siwaone. Ndugu zangu, watu wa Kigoma, tukishindwa uchaguzi huu, basi kutakuwa kuna mkono wa mtu. Kwa umati huu wa hapa Buhanda, watu namna ambavyo wamejitoa kwa sababu ya mtoto wao Baba Levo, watu ambavyo nafsi zao zinatamani uchaguzi uwe kesho ili Baba Levo akaapishwe. Tukishindwa kutakuwa kuna usaliti na kutakuwa kuna mkono wa mtu. Napenda niwaambieni ukweli, umati huu unaotokeza pale Baba Levo anapoita watu ni umati ambao unaonesha hasira za watu wa Kigoma baada ya kudanganywa kwa muda mrefu. Umati huu unanipa picha mimi kwamba Baba Levo, jimbo la Kigoma mjini linakutengenezea deni. Watu wamekupenda, watu wamekupokea, watu wamekupigia kura, watu wanakupeleka bungeni ili uje ulipe deni la maendeleo ambayo wewe unayaahidi. Namna mnavyonipenda na mimi nawapenda hivyo hivyo, nawapenda sana watu wa Bwana. Nawapenda watu wa Kigoma mjini kwa sababu ndio mji ambao nimekulia, mji ambao umenilea, mji ambao nimehangaikia hapa Kigoma mjini. Kata hii ya Buhanda ina historia kubwa katika maisha yangu kwa sababu ndiyo kata ambayo alizaliwa mama yangu mzazi Amana Isa Gobeka. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kata ya Buhanda ni ardhi ya mama yangu mzazi Amana Isa Gobeka. Moja kati ya vitu ambavyo vimenisikitisha sana, nimetembea Buhanda kwa miguu kukagua kuona je, kuna hatua zozote ambazo zimepigwa Buhanda. Wazee, Buhanda inaumwa na dawa ya Buhanda ninayo mimi. Ukiangalia Buhanda tofauti na barabara ya lami iliyopita hapo kwa Kidagala, hakuna tena barabara yoyote ya lami hata tone katika mitaa ya ndani. Na ndo maana nikajiita kibarabara. Lengo la kujiita kibarabara ni kutaka kufocus na kufuta vumbi katika jimbo la Kigoma mjini. Lengo la kujiita kibarabara ni kutaka kufocus namna bora ya kuzipandisha thamani nyumba za Kigoma mjini. Watu wa Buhanda, hamjawahi kuona lami kwenye mitaa yenu.
Nipelekeni bungeni nikawaonyeshe namna ambavyo lami inatafutwa Buhanda. Nataka niwaambieni ukweli. Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yangu, namna ambavyo alinileta kuja kugombea katika jimbo la Kigoma mjini ulikuwa ni mtego pia kwangu. Naomba tutulie. Ulikuwa ni mtego pia kwangu. Ulikuwa ni mtego kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaleta maneno maneno, oh, umepeleka Baba Levo, elele dada, tutulia. Calm down mama. Tulia. Watu walileta maneno maneno sana. Mara oh, Baba Levo hajasoma. Watu wa Kigoma wakamjibu, wakamwambia tulishachagua msomi katika jimbo la Kigoma mjini. Dr. Kaburu msomi alileta lami Buhanda. Serukamba msomi alileta lami Buhanda. Dalali msomi alileta lami Buhanda. Sasa watu wa Buhanda tumeamua kwenda kujitetea sisi wenyewe. Wasomi wameshindwa, tunakwenda wenyewe kujitetea. Nipelekeni niwaoneshe kwa mara ya kwanza lami ikipita Buhanda. DJ, tunaelewana vizuri? Sitaki kuahidi vitu vingi kwa sababu vitanishinda kutekeleza. Nataka niahidi vitu ambavyo naweza kuvitekeleza. Yapo mambo mengi, mtu akitaka kupata ubunge ataahidi kila kitu. Ataahidi kila kitu kwa lengo tu awadanganye wananchi ili aweze kupata kura, aende zake akafanya vitu vyake. Hasa dalali mara nyingi anaomba, akipewa anapotea kwanza miaka 4 hamumuoni. Na akipita hapo kioo kiko juu, anapita vum, hamumuoni, ni vumbi. Nipelekeni bungeni mkutane na mbunge ambaye mtakaa naye mnacheza bao, mtakaa naye mnacheza draft, utamuona anapita na bodaboda, utakutana naye, utaongea naye na mtajadiliana kuhusiana na maendeleo ya mji wetu. Watu wa Buhanda, nipelekeni bungeni. Watu wa Kigoma mjini wamechoka kutumiwa kama ngazi na dalali. Dalali anachokifanya, anataka kuitumia Kigoma mjini kama ngazi ya kujinufaisha yeye na familia yake. Lakini mimi Baba Levo nachokitamani watu wa Kigoma wakiniona waseme yule mtoto tulizaa mtoto na ametufanyia kazi katika jimbo la Kigoma mjini. Tunatofautiana malengo. Ndio maana yeye akienda bungeni anaenda kuzungumzia mambo mengi sana. Utasikia anazungumzia korosho, anazungumzia madini, anawatocha matajiri ili wamvute maji madogo wampe hela. Anawasema matajiri ili wamvute pembeni wampe hela. Anaacha kuzisemea shida za mji wa Kigoma. Baadaye muda wa kugombea ukifika anarudi Kigoma, anaacha kwenda kugombea kule alipotetea kwenye korosho Mtwara, au aende Geita kwenye watu walitetea watu wa madini, au Arusha. Kwa hiyo sisi anatutumia kama ngazi ya yeye kufanya vitu vyake. Watu wa Kigoma, umati huu unaotokeza kwenye mikutano yangu unaonesha wazi kwamba watu wa Kigoma wamechoka na wanataka mtu ambaye ataenda kuwapigania. Yapo mambo mengi ambayo nimepanga kuyafanya katika jimbo la Kigoma mjini, hasa kata ya Buhanda. Cha kwanza, barabara. Naomba diwani wa Buhanda uje hapa ili tuongee kwa ushahidi. Sije baadaye nikafanya vitu ukasema hatukukubaliana barabara hiyo. Njoo. Sio kama tunaelewana vizuri. Siku moja nilimuona dalali katika kata hii ya Buhanda akizungumzia soko la jioni nililojenga Mwanga. Bana vipi bana? Ujambo?
Sijambo kabisa.
Kama yani wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Yani wewe ni diwani lakini jimbo ni la kwangu. Kwa hiyo mimi napigana na wewe, tunapambana ili tukamate wewe uwepo kwenye udiwani, mimi niwe mbunge, na tunampigia Dr. Samia awe rais. Lakini vitu vingi kata ya Buhanda nitakusaidia mimi, kwa sababu mimi ndio naweza nikamfikia mama uso kwa uso, macho kwa macho.
Na ndio maana mama alipokuwa Bunda alisema hataki watu wamchanganyie rangi. Hataki. Anataka mbunge wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi, na yeye ni Chama cha Mapinduzi. Tukikaa kwenye vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi tunafanya maamuzi kama Chama cha Mapinduzi. Sasa unamchagua mtu ambaye yeye yuko chama kingine, ataongeaje naye? Sasa naomba nikupe mic uniambie ni barabara gani ambazo tukizitibu hapa Buhanda 2030 tukirudi hatutapigwa mawe.
CCM oye! Mmemwona baba ya baba? Mpunguze kula wali, mpunguze kula ule wali. Nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mbunge, kata ya Buhanda kama ulivyosema haina barabara. Barabara ya lami ni hiyo moja tu inayopita. Lakini huko ndani hakuna barabara hata moja. Hakuna barabara hata moja. Lakini changamoto tunazo barabara kadhaa na nimeshazifikisha kwako.
Sitaki uzifikishe kwangu, wananchi hawa hapa.
Sawa.
Waambie zile barabara mbili ambazo umesema Baba Levo, hizi ukianza nazo Buhanda hakutakuwa na kelele 2030.
Barabara nilizozitaja ni mbili. Barabara ya kwanza ni kutoka kwa Njuji Sheana mpaka Sido.
Tunakubaliana na hiyo? Watu wa Buhanda, watu wa Buhanda nyanyua mkono juu hivi. Tunakubaliana na hiyo? Barabara ya pili
Barabara ya pili ni hiyo barabara tuliyopita ya vumbi.
inaitwaje?
Inaitwa barabara ya kuelekea Mgeo. Buhanda. Ndiyo, Buhanda zahanati.
Buhanda zahanati.
Ya, hiyo tuliyokatia ipite hapo iende mpaka Businde.
Yeah.
Ndio barabara ambayo ni korofi sana.
Tunakubaliana na hilo? Haya, nenda kapumzike. Nadhani watu wote mnapaswa kujua kwamba mimi nimekaa na madiwani na kila diwani tumekubaliana tutajenga barabara, lakini anipe barabara mbili ambazo ndizo zinazomkaraisha kabisa katika kata yake. Moja kati ya barabara hiyo, barabara ambayo inaunganisha kata mbili kutoka hapa Buhanda inapita inaenda mpaka Businde na inatakiwa itoboe itokezee Ujiji. Si ndio hiyo? Niachieni nikapambane. Mimi Mungu alivyoniumba ni king'ang'anizi ambaye kupe mwenyewe akasome afaulu. Kwa hiyo mkinipeleka namna ambavyo nitamng'ang'ania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na barabara za mji wangu, barabara za Kigoma mjini, ye mwenyewe ataona ni kero, atasema jamani, mumpe anitolee hii kero. Tunaelewana vizuri? Watu wa Buhanda, Buhanda imetawaliwa na vumbi. Watu wamejitahidi sana Buhanda kujenga nyumba za kisasa, lakini nyumba zote za kisasa zinaadhibiwa na vumbi. Mtu akipaka rangi nyumba yake leo, baada ya siku 4 5 mwezi, tayari ukuta wote umebadilika rangi. Na ndio maana matajiri sasa wanaanza kupaka rangi inayoendana na vumbi. Au hamjagundua hilo? Nipelekeni niende nikazitafute barabara za Buhanda, kwa sababu mimi ndo kibarabara. Si kama tunaelewana vizuri? Lakini jambo la pili, moja kati ya vitu ambavyo navipigania sana mimi ni namna ya kuwanyanyua wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo. Na hilo sijalianza leo, nimelianza tangu nilivyokuwa diwani kata ya Mwanga Kaskazini. Nimelijenga soko la jioni ambalo mpaka leo hii, jana ni juzi, dalali alipita mle katikati wakamzomea. Ni nani ulikuwepo? Hem, njoo kwanza, njoo.
Alipita kwenda kuomba kura sehemu ambapo watu niliwapambania.
Alipita kwenda kuomba kura sehemu ambapo watu niliwapambania.
Njoo. Mambo vipi?
Hem, njoo.
Unafanya biashara soko Malungu?
Mambo vipi?
Safi.
Unafanya biashara soko Malungu?
Hapana, tulikuwa tumekaa tu kwenye kibaraza tuliposikia dalali atakuwepo usiku.
Alipopita ikawaje?
Alivyopita ikawaje?
Alipita akisema kina mama naomba kura, tukasema CCM oye.
Wale dalali anaenda kuomba kura sehemu ambapo pigana jasho na damu kuwabadilishia watu maisha, afu ikatiki ikakubalika.
Wale dalali anaenda kuomba kura sehemu ambapo nilipigana jasho na damu kuwabadilishia watu maisha, afu ikatiki ikakubalika.
Hao watu niliweka nao bondi ambayo huwezi kuitoa.
Hao watu nimeweka nao bondi ambayo huwezi kuitoa.
Amejaribu kwa kila mbinu. Alipokuja hapa Buhanda alisema eti Baba Levo, wakati sisi tunalijenga soko la jioni, yeye alikuwa yuko gerezani.
Amejaribu kwa kila mbinu. Alipokuja hapa Buhanda alisema eti Baba Levo, wakati sisi tunalijenga soko la jioni, yeye alikuwa yuko gerezani.
Muona huyo bwana,
Muona huyo bwana,
mimi nimefungwa jela kwa sababu ya kuwatetea bodaboda na bajaji.
mimi nimefungwa jela kwa sababu ya kuwatetea bodaboda na bajaji.
Tutaongea baadaye. Ndio maana nikafungwa jela.
Tutaongea baadaye.
Lakini
Ndio maana nikafungwa jela.
nimefungwa 2019 mwezi wa 8 tarehe 1.
Lakini nimefungwa 2019 mwezi wa 8 tarehe 1.
Soko la jioni nimelijenga 2016, 2017.
Soko la jioni nimelijenga 2016, 2017.
Wakati nalijenga soko la jioni, dalali alikuwa yuko Dar es Salaam Masaki, anakula kipupwe.
Wakati nalijenga soko la jioni, dalali alikuwa yuko Dar es Salaam Masaki anakula kipupwe.
Mimi nahangaika na wananchi wa Mwanga namna ya kuokoa ili kuchunguza ile mambo, nisaidie hivi, nisaidie hivi.
Mimi nahangaika na wananchi wa Mwanga namna ya kuokoa ili kupunguza ile mambo ya nisaidie hivi, nisaidie hivi.
Unawasaidia wananchi wanafanya biashara zao, wanapata hela.
Unawasaidia wananchi wanafanya biashara zao, wanapata hela.
Sasa hivi nikipita soko la jioni hawaniombi hela tena, mimi ni mimi sasa ndio wananijazia kama ni manyanya, masamaki, manini.
Sasa hivi nikipita soko la jioni hawaniombi hela tena mimi. Ni mimi sasa ndio wananijazia kama ni manyanya, masamaki, manini.
Mke wangu atakuja hapa, Mama Ruby, njoo kwanza mke wangu.
Mke wangu atakuja hapa, Mama Ruby, njoo kwanza mke wangu. Mke wangu akiingia soko Marungu anatoka kapu limejaa. Kwa hiyo ni watu nimewapambania, nimebadilisha maisha yao. Wamepata pesa kupitia juhudi zangu mimi. Alafu wewe uende ukawaombe kura useme msimpe Baba Levo, nipeni mimi. Wewe ulipewa miaka 5, uliwafanyia nini wao wananchi? Huyu ndo mke wangu. Napenda sana kutembea naye wakati huu wa kutafuta madaraka, ajue kwamba hii ni love. Angalia watu wanavyonipenda, usifikiri unanipenda wewe peke yako. Angalia huu umati namna unavyonipenda. Umo kuna warembo wengi, kuna wazazi wangu, kuna mama zangu, kuna baba zangu, wengine ni wadogo, watoto wananipenda. Kwa mke wangu, umechagua mwanaume sahihi, usio na wasiwasi. Na nimeshamwezeka watoto hao. Unanijua, unanisikia? Waje waniwahi. Haraka haraka. Yeye huyu kwao kabisa familia yao iko Ujiji. Kwa nilioa, nilichukua mwanamke wa nyumbani ili ikitokea matatizo tunarudi nyumbani. Ukichukua mwanamke wa Tanga wa wapi unaweza kutokana na wewe na mapenzi yako wewe mwenyewe. Lakini kwa mimi nikasema ikitokea kama tumevivuruga tunarudi nyumbani wanatusuluhisha. Si unanijua kwa kuvivurumula. Kwa hiyo sasa bana, hii ikipita hii ndio chombo ya fundi. Mzuri sio mzuri? Sasa mimi nitachukua cha hovyo, nimerogwa. Unataka kusema kidogo? Unataka kuwasalimia? Ah, wasalimie mke.
CCM oye! CCM safi! Shikamoni mama zangu, wadogo zangu, mambo vipi? Si tunaomba kura ndo kikubwa kwa unyenyekevu. Mimi sio mgombea, kwa hiyo sina maneno mengi, japokuwa nina uwezo wa kutia chumvi, lakini kikubwa ni kuwaomba kura kwa mgombea wa urais Samia Suluhu Hassan, lakini kwa mgombea wetu wa ubunge Baba Levo, lakini ukienda pale jina litakuwa Clayton Revocatus Chipando, ndio jina lake almaarufu Baba Levo, lakini kwa madiwani wa CCM ili tuende kuifanya ile kazi iweze kukamilika kwa nguvu zote. Tunashukuru sana na tunaomba sapoti zenu. Bila nyie sisi hatuwezi kufika.
Bwana Kambilo hafai udiwani kiti maalum. Unanifanyia roho mbaya. Jamani, si kama diwani fulani kiti maalum hichi.
Haya, mtamkapumzika, acha niongee na watu wangu. Kwa hiyo sasa, Soko Marungu, kura zote za Soko Marungu, kama dalali atapata kura Soko Marungu haziwezi kuvuka 3. Na hiyo ni kwa sababu kuna dada zake wako mle wanafanya na wao biashara, na wao niliwapa meza wauze, na mimi sina ubaguzi. Lakini yeye binafsi anatumia muda mwingi kufanya mambo ya kitaifa. Anafanya nguvu kubwa sana kwenye kitaifa. Anasahau kwamba jimbo la Kigoma mjini bado lina vitu vingi vinahitaji mtu ambaye wamemchagua aende akawasemee. Bado tuna shida kubwa ya uraia katika nchi yetu ya Tanzania, hasa jimbo la Kigoma mjini. Vinahitaji mtu wa kwenda kuwasemea watu kuhusiana na uraia. Bado tuna shida kubwa ya barabara katika jimbo la Kigoma mjini. Vinahitaji mtu ambaye muda wote akiwashua maiki atazungumzia mambo ya jimbo la Kigoma mjini. Lakini pia jimbo la Kigoma mjini wavuvi wanateseka, hawana zana za kisasa za kufanyia uvuvi. Samaki, ziwa letu ni refu, samaki wakienda chini nyavu za wavuvi zinaishia juu juu, wanatuletea tu zile nani nyamnyamu, na wakati chini kuna mzigo wa kutosha. Wavuvi wanahitaji mtu akwenda kuwasemea. Wewe ukienda kule unaenda kuzungumzia mambo ambayo yapo kwenye majimbo mengine, na hao majimbo yana wabunge wao. Unazungumzia korosho, kwenye korosho kuna mbunge wao. Unazungumzia madini, kwenye madini wana mbunge wao Msukuma, na anapiga vitu vizuri. Wewe zungumzia mambo ya nyumbani, na hiyo ndo kazi nitakayoenda kuifanya. Mkinichagua mimi, 85% nikiwashua mic na speaker, nitamwambia Mheshimiwa Speaker, nataka vitu kwenye jimbo langu la Kigoma mjini, na sio haya mambo mengine ya kuhaha mara huko jimbo hili mara jimbo hili, kujifanya kama vile sijui ni wale wafalme wa Egypt. Lazima mpate mbunge ambaye atafocus na jimbo la Kigoma mjini, na ndio maendeleo yatakuja. Nipelekeni nikafocus na jimbo la Kigoma mjini. Hapa Buhanda kuna soko ambalo limeanzishwa na wajasiriamali wadogo wadogo, wao wenyewe wamelianzisha yegere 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 yegere. Sasa hivi limekubali. Uongo kweli? Kwa Kidagala si imekubali ile. Sasa soko likishakubali vile, watu wa Kigoma wanapata pesa, watu wa Kigoma wanapata riziki, watu wa Kigoma wanasomesha, wanajitibu kupitia riziki wanaoipata pale. Ukiwa kiongozi hauendi kulitoa, unaenda kuliboresha. Na mimi nitakaa na wale wafanyabiashara wapo kwa Kidagala, kwa sababu mimi ndio bwana masoko. Sema bwana masoko. Mimi ndio mjenga barabara, sema kibarabara. Mimi ndo mfalme wa bodaboda, sema mfalme wa bodaboda. Mimi ndo mfalme wa bajaji, sema mfalme wa bajaji. Ni mimi. Hivyo vyeo vyote ni vya kwangu mimi. Mkimpa mtu mwingine mtakuwa mnamvisha mzigo ambao hawezi kubeba. Naenda kulijenga soko la Kakidagala na tutakubaliana nao wabakie pale pale barabarani, au hapa tulipo hii barabara iwe inafungwa kuanzia saa 9 wanafanya biashara, ikifika usiku saa 6 wanatoa meza zao, magari yanaendelea kupita hapa. Kama tulivyofunga barabara ya Mwanga, lazima tufunge barabara nyingine hapa Buhanda ili kuwapisha wafanyabiashara wafanye biashara, na nyumba zote hizi ambazo ziko hapa zitapanda thamani. Hizi nyumba zote, wakati nalijenga soko la jioni la Mwanga, wakati nalijenga soko la jioni la Mwanga, nilipata upinzani wa watu wenye nyumba zile za pembeni. Wakasema, Baba Levo, wewe bana unatuletea soko hapa, utatuletea wezi, utatuletea uchafu, utatuletea nini? Nikamwambia jamani, nyie niruhusuni nilijenge, alafu muone faida ya kulijenga soko katika mtaa wenu. Sasa hivi wananishukuru kwa sababu zile nyumba zote mkipita pale soko Marungu, huku maflem, huku maflem. Mtu alikuwa amepangisha wapangaji wanalipa 30,000, lakini sasa hivi ana flame nje analipwa 200,000 kwa mwezi. Nimepandisha thamani ya nyumba zao. Sasa tutakaa kikao, Unajua pia watu wafanya biashara wadogo wanapenda sana barabara. Sasa mimi huwa nawakabidhi barabara kabisa. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa tutakaa nao kikao, tutakubaliana na diwani. Umesikia ndugu yangu? Kikawaida ukiwa unaongoza watu haujisikilizi wewe, unawasikiliza watu wanachokitaka, wewe unaenda unafanya. Tutakaa na wale wafanya biashara, tutaongea nao vizuri. Tutakaa na hawa wenye nyumba kwenye mtaa huu, tutaongea nao vizuri. Tutafungua barabara za pembeni ili magari yao wakitaka kupaki magari waweze kupaki, lakini hii eneo liwe eneo ambalo tutalisakafia vizuri, tutalipiga pavement, tutapiga taa, and then watu wanafanya biashara kuanzia saa 9 mchana. Na ikifika saa 6 wanatoa meza zao pembeni, magari yanaendelea kupita mpaka kesho yake saa 9 tena mchana tunafunga tena. Hiyo ni mbaya jamani? Tutaongea nao wafanyabiashara, kama watakubali tutafanya, kama hawataki tutaenda kuwaboreshea kule kule walipo, maeneo yao yale yale. Tutawawekea ulinzi ili kuepuka gari ikikosea njia isiende kukanyaga wapiga kura wetu. Kwa tutawawekea nguzo ambazo zitazuia kwa kuwalinda wafanye biashara zao kwa amani. Hizo ndo idea ambazo za kunyanyua uchumi wa watu ambao wamelianzisha soko lao wao wenyewe. Kwa mimi baadaye nikija 2030 siji kusema nimeanzisha soko la kwa Kidagala, na kuja kusema nimeliboresha soko la Kidagala na nimewaletea meza za kisasa, nimewafungia taa, nimewatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara hapo kwa Kidagala. Naenda kutengeneza historia nyingine kama nilioitengeneza Mwanga, na watu wa Buhanda mnipokee, tuko tayari. Moja kati ya sifa ambayo niko nayo na Mwenyezi Mungu amenisaidia, ndio maana kila siku namshukuru sana Diamond Platnumz. Nimezurura sana kwenye nchi za watu, nimetembea sana kwenye nchi za watu, na ndio maana nimepata exposure, nimeona vitu vingi tofauti. Umeona huu mtaa huu tuliopo hapa, ukienda China kuna mji unaitwa U. Huo mji unaitwa U, una eneo kama hili, lakini wa China walivyokuwa wanaweza kuboresha biashara za watu, wameubadilisha, limekuwa soko la usiku. Ukipita humo ndo wanauza kila aina ya vyakula, ukitaka vyura, ukitaka nini, wako humo. Kambale, si vitu gani viko humo, wauza mitumba, wauza nini. Soko linaitwa U. Ingia kwenye Google, andika U Night Market, utaliona hilo soko. Sisi tukienda kwenye nchi za watu hatujifungii hotelini, hatujifungii kwenye ofisi, tunazurura ili kuangalia, je, hawa watu ni vipi? Lakini dalali akienda atafuta binti mmoja mweupe wa kizungu ajifungie, basi biashara imeisha. Lengo la kuzurura ni kutaka kujifunza, kuona wenzetu wanafanya nini. Mimi nchi nilizozunguka na mzidi dalali karibia nchi 9. Yeye hesabu nchi alizotembea na mimi nilete nchi nilizotembea. Nchi 9 nimeenda, yeye hajakanyaga. Nimetembea, nimezurura, na nikifika kule wenzangu wako kwenye mahoteli, mimi natembea sasa nione. Unasemaga ule ushamba ndio umenijaa, haina ubaya wowote. Na ubaya gani? Lakini imenipa exposure, imenipa nguvu, imenipa akili kubwa ya kufikiria vitu ambavyo unaweza ukavileta kwenye jimbo la Kigoma mjini. Na mimi Mungu alichonisaidia ni kuwa connected na watu matajiri. Matajiri wengi wanampenda Baba Levo. Kwanza wanampenda kwa sababu wakimsaidia kitu atatangaza, atawasifia na biashara zao zitakwenda. Si ndio hivyo? Kwa hiyo wanasema uchawa, si ndio hivyo? Ina ubaya gani kama nikifanya uchawa sehemu Buhanda wakapata barabara? Ina ubaya gani? Kwa mfano nilikutana na mzee wangu, namheshimu sana mzee tajiri GSM. Nilikutana naye nikaenda kumfanyia uchawa ili nipate soko la kwa noti. Tumekaa pale tumepiga maneno maneno, na mwambia mzee wangu bana, mimi naenda kugombea Kigoma mjini bana, nikitegemea manispaa peke yake inisaidie kuleta maendeleo kwenye jimbo la Kigoma mjini, tunaweza tukachelewa au tutaanza kuongeza makodi Kuwatoza watu wa Kigoma mjini. Mzee wangu nisaidie, Mungu akinisaidia nikivuka, kuna soko liko pale, soko la Kwanoti. Ni soko la jioni, lina miaka mingi, lina historia kubwa. Twende pale ndugu yangu, uwekeze, tuwajengee, tuwape meza za kisasa, na ikiwezekana tuwasaidie mtaji kidogo kidogo, hata kwa kuwakopesha bila riba, ili wale wakina mama na wakina baba wanaofanya biashara pale kipato chao kikue. Namuomba GSM hiyo, na nikamwambia ukilijenga nitakuruhusu tuweke mabango pale GSM Night Market, si vitu gani gani, wewe weka unavyotaka, lakini wananchi wangu wapate meza za kisasa, wapate eneo zuri, ufuge taa za kisasa, uwape maisha mengine tofauti na haya maisha ambayo wako wanaishi nao. GSM mnayemjua yeye, baba mwenye Yanga, hata kama kuna mtu ni wa Simba haina shida yoyote, amekubali kulijenga soko la Kwanoti. Sasa huo uchawa ninaenda kuufanya una ubaya gani? Si niendelee tu na huo huo au naongopa? Nikienda kwa mzee Bakhresa, mzee wetu tajiri, ana watoto wake wale wanafanya kazi nyingi, wanamiliki ile timu ya Azam. Tukienda nikakaa nao wale watu, nikawabembeleza, nikayumba nao, tukaenda kushoto kulia, kushoto kulia, wakakubali kuwekeza soko la kwa Kidagala. Huo uchawi ninaenda kuufanya utakuwa na ubaya gani hapo kwa Kidagala? Niacheni nikahangaike, kwa sababu na nitawaambieni, mtu mwingine atakuja atasema, oh, yani haiwezekani ili ufanye maendeleo mpaka ufanye uchawi. Watu wanataka maendeleo, hawataki umeyafanya. Wewe wameshakuchagua, lete maendeleo. Uwe umefanya kwa userious, uwe umepigana ngumi, uwe umeng'atana meno, watu wanataka soko la jioni lijengwe, taa ziwepo, biashara imekwisha. Mimi nimeamua kutumia maneno ambayo unajua Kigoma maneno ni mengi. Sisi watu wa pere. Nimeamua kutumia perepwete kwa matajiri ili watu wangu wapate maendeleo. Hiyo ina ubaya gani? Naenda kupiga perepwete. Nyie nipelekeni, si mtaona. Wakati madiwani wanapambana na miradi, kutekeleza miradi mingine kupitia mapato ya ndani, mimi nawatumia marafiki zangu walionizunguka matajiri kwa ajili ya kuja kuwekeza nyumbani kwetu ili watu wangu wafaidi. Juzi nilikuwa niko Dubai. Nilienda Dubai kwa ajili ya kufuatilia soko la Ujiji. Ujiji kuna soko ambalo zamani lilikuwa lina heshima kubwa, lakini sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, soko limekufa. Mnalijua soko la Ujiji mwisho pale? Wanasema Baba Levo hajui Kiingereza. Wakati nimeenda Dubai wale wanaongea Kiarabu kitupu. Ni Viarabu. Na mimi nikabeba watu wa kunitafsiria, wakalimani wanaojua Kiarabu, wanajua Kiingereza na wanajua Kiswahili, kwa ajili ya kwenda kupambana na wale, kwa sababu wale watu wa Dubai wana taasisi zao ambazo zinafanya kazi ya kusaidia Waislamu wenzao. Si kama tunaelewana? Waislamu wenzao. Kwa hiyo ukihitaja Ujiji unaipata ladha ya Waislamu. Uongo kweli? Lakini wakijenga soko, watakaoingia sokoni sio Waislamu peke yao, watakaouza sio Waislamu peke yao. Wakristo watauza, Waislamu watauza, Wakristo wataemea, Waislamu wataemea. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi lile soko la Ujiji, hata angekuwa nataka kujenga wapagani, ningechukua hizo hela lijengwe. Nachotaka, nataka kuona watu wa Ujiji hadhi yao, soko lao ambalo lilikuwa na hadhi kubwa linarudi pale Ujiji, na inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitalijenga soko la Ujiji. Moja kati ya vitu ambavyo siku zote nimekuwa nikisema bila kificho, ndugu zangu wa Buhanda, Baba Levo anapenda sifa sana. Mimi napenda sifa mno, na ndio maana mkinichagua lazima nifanye maendeleo ili nikipita hapa Buhanda watu wote wanisifie. Nasikia raha sana nisifu. Angalieni namna ambavyo nilienda kuwatetea bodaboda na bajaji.
Leo hii bajaji na bodaboda popote napopita wananitupia maua yangu, Baba Levo, mtu wetu, mfalume wetu. Nasikia raha. Mtu wa sifa mimi. Nasikia raha. Na ndo maana bajaji na bodaboda wakikodishwa na dalali, bei wanayomtoza, kama mimi wananitoza 10,000, dalali wanachukua kwake 25 mpaka 30. Sijui kama mnanielewa vizuri. Wanamkomesha kwa sababu wanamjua kwamba huyu mtu kaja sasa hivi ndo anakuja kuturudishia hela zetu. Na ninawaambieni bajaji na bodaboda, akiwaletea dili msikatae. Au sio bana? Mwisho tarehe 29 tunamalizana naye, anaendelea na maisha yake mengine. Na hapa Buhanda kuna bodaboda mmoja nasikia alipata shida Kibirizi. Alianguka na pikipiki akachomwa na mti, nadhani kwenye shingo, kwenye shingo wapi? Shingoni, mdomoni eh? Karibiana kwenye jicho. Utokea kwenye aliumia sana bwana mdogo. Nimeambiwa na tutaenda kumuona Kambilo, tena tumuone. Mimi ndo mfalume wao. Mimi ndo mfalme wa bodaboda. Twende tumuone, ikiwezekana kama ni swala la kumsafirisha aende akatibiwe sehemu nyingine. Tunaua mkutano mmoja, kwa mfano tunaweza tukaamua tukauua mkutano ambao tunaenda kufanya Kagera. Hiyo hela yote ya kufanya mkutano tukamsaidia bwana mdogo akaenda kule. Watu wa Kagera tutawahadisia hata kwa mdomo. Ina ubaya gani hiyo? Boda boda oye! Lazima tumsaidie huyo bwana mdogo. Sasa hata ukimsaidia mtu hivyo, anakuja mtu anasema anatoa rushwa kwa bodaboda. Basi sasa kama mimi hutaki, kamsaidie wewe. Sisi tunajuana hali zetu ni ngumu. Mtoto akiumia kama hivyo wazazi wanachanganyikiwa. Unaenda hospitali watu wanakutajia mamilioni 2, mamilioni 3. Mzazi mwenyewe biashara yake labda anauza kumbikumbi au anauza nini. Unamchanganya mzee. Uongo kweli? Sasa kama baba la baba nina fursa na riski inaingia, Mama anashusha mizigo huku ili nipige mikutano. Sina mwambia tu mama, ile hela ulionipa kwa ajili ya kufanya mkutano wa Kagera, nimemsaidia bodaboda ili aweze kutibiwa na familia yake ina hali ngumu, na mimi ndo mgombea wao, wananitegemea, acha bodaboda atibiwe. Kwa tutaenda kuongea naye, tutaongea naye na tutajua namna ya kuweza kumsaidia. Hiyo ndio kazi anayofanya kiongozi ambaye mnaenda kumchagua Baba Levo. Wangapi watanipa kura tarehe 29? Kule nyuma sijaona, wangapi kule nyuma? Kwa hiyo naenda wazee. Ndio naenda. Ndio mko mnanipeleka? Nasikia raha sana. Nasikia raha sana. Na moja kati ya vitu vinavyonifurahisha, dalali akiita mkutano hamwendi. Kwa sababu yeye ukimpa sikio tu umedanganywa, umeingia kwenye mkenge. Mwacheni akija, mwacheni awahadisie waongo wenzake wako kama ni 51 au 53 wakadanganyane kisha aondoke zake. Mimi nikiwaita mjai hivi ndo sawa. Hivi mimi ndo nasikiaga raha. Nikiona hivi. Na kesho nitakuwa niko Gungu. Kesho nitakuwa Gungu. Kata ya Gungu, kata ya Gungu. Dalali hataki kuomba kura hata hii moja. Kwa sababu aliitelekeza kama alivyofanya Buhanda. Huyu diwani wenu amepambana sana huyu. Huyu wewe umepambana sana. Umejitahidi kwa nguvu zako zote. Moja kati ya kitu ambacho umekikosa, na sasa hivi leo nitakwambia, ulikosa mbunge ambaye atasaidia jitihada zako ziwe kubwa. Acha twende nikakuonyesha. Na kama una vitu vya hovyo utaniambia, tutavurugana mimi na wewe. Hayo ndo maisha. Si chama kimoja. Ndio maana mimi sitaki diwani wa chama kingine. Huyu chama kimoja tutavurugana naye hata kwenye vikao, na kama ni meno tutaumana. Huyu kama nilivyomnasa makofi Ruomvya wa Kibirizi. Nilivyokuwa diwani, yule diwani wa Kibirizi wa zamani huyo hata kuiba fedha, mimi nahangaika natafuta hela ya choo. Hem, sikilizeni story.
Mimi natafuta milioni 12 kwa ajili ya kujenga choo cha shule pale, shule ya msingi Mwanga. Pale shule ina wanafunzi zaidi ya 1900. Yeye kaenda kalobulobu kwa mkurugenzi, anasema anaenda kujenga choo kimoja kama kile kile cha kwangu, lakini kachukua milioni 36. Umeona hiyo? Nikamwambia mkurugenzi, hizi hela haziendi Kibirizi. Kibirizi wanaibiwa. Hizi hela kama zinaenda Kibirizi, basi ziende zikajenge vyoo hivi vitatu, shule tatu. Lakini huyu mtu anaenda kujenga kama choo kile kile cha kwangu cha milioni 12, yeye anaenda kukijenga kwa milioni 36. Nikazuia hela, akaja juu, yeye mbavu, mimi mbavu, tukanyamatana pale. Sasa yeye ni jamaa yake na dalali. Dalali akaja, oh, unajua Baba Levo unamzuia Ruhomvya mwenzako, kuna namna anapata riziki humo. Nikasema hapana, choo cha shule huwezi kupata riziki kwenye choo cha shule. Si analipwa posho, hiyo sio riziki. Nikamwambia kama anataka kwenye hizo hela atoe milioni 12 nipeleke kwanza Mwanga tukajenge choo, na hizo ambazo zinabakia akajenge vyoo kwenye shule mbili. Unajua hoja yake, alileta hoja ina utoto ndani yake. Akasemaje? Wewe Baba Levo unaenda kujenga shule ya msingi, choo cha shule ya msingi, mimi naenda kujenga choo cha shule ya sekondari. Hivi kuna tofauti gani ya mzigo unaoshuka choo shule ya msingi na shule ya sekondari? Si wizi tu. Mzigo ni mzigo tu. Mwizi mkubwa yule. Na nitahakikisha napambana naye Kibirizi kule Atoboi. Kwa lazima mpate mbunge ambaye ni mpambanaji, ni mbishi. Watu wa Buhanda, watu wa Buhanda, tarehe 29 msifanye makosa ndugu zangu. Manake kuna watu ukiwaambia naomba kura, Baba Levo ushapita. Haiwezi kupita bila kwenda kudumkiza kura. Lazima tufike asubuhi mapema kwenda kupiga kura, udumkize kura, alafu nikikutana na wewe nasema Baba Levo, kidole hichi hapa, tumeshamaliza kazi. Dalali atafute sehemu pa kwenda. Wangapi tutapiga kura jamani asubuhi? Kweli? Mimi nashukuru sana. Na washukuru watu wa Buhanda, watu wa Businde. Leo nimetembea sana Businde kwa diwani Masudi. Moja kati ya kata ambayo kwa namna moja au nyingine tunadhalilika watu wa Kigoma ni kata ya Businde. Unajua kwa sababu gani? Ndege zinapotua, tukiwa tuko hewani kwenye ndege, ukipiga jicho chini hivi unaiona Businde. Jamani, Barabara ni vumbi tupu. Kwa unatamani hata, unajua sisi wengine wazalendo, unatamani hata uambie wale wenye ndege, jamani, fungeni vioo basi tupite kwanza hii Businde tutue, ili wasione aibu ya mji wetu. Watu wa Businde najua mko hapa. Mpo? Nipelekeni. Watu wa Businde, nipelekeni. Nipelekeni niende nikatengeneze hadhi ya Businde. Ni kata ambayo imeunganika na airport. Buhanda na Businde ni kata ambazo ziko karibu na airport. Nipelekeni niende nikafanye vitu bungeni. Msimsikilize mtu yoyote. Na leo hapa kuna watu wanakuwa na midomo midomo kwenye Instagram huko, kwenye magrupu ya WhatsApp. Naomba maiki moja. Nataka niwape maiki watu ambao wana midomo midomo, waulize maswali ni wajibu. Maiki hii hapa. Yoyote ambaye ana swali, sitaki hapa watu ambao watu watasema kwamba Baba Levo ametupanga amefanyaje. Yoyote, maswali yao yote majibu ninayo mimi. Yoyote. Maana yake yoyote mwenye swali, mimi nikiongea huwa namaliza maswali yote. Wakikaa kwenye WhatsApp huko kwenye magrupu, oh, Baba Levo hajasoma. Unamuuliza, wewe umesoma? Eh, nimesoma. Mbona hujagombea? Kwa nini hujagombea kama umesoma?
Sisi tunagombea kwa sababu sisi tuna uchungu na mji huu. Sisi tuna hasira na mji huu. Sisi ndio tunaochekwa tukitembea kwenye miji ya wenzetu, tunachekwa sisi. Sisi ndio tunaona aibu tukiona vitu vya hovyo vinafanyika kwenye mji huu. Sisi, na ninawaambieni kwa mfano, ukienda Kibirizi, ukienda Bangwe, asilimia kubwa watu wanafanya biashara kule ni biashara ya uvuvi. Alafu mnakuwa na mbunge anaenda kupitisha sheria, anaenda kupitisha sheria ya kufunga ziwa. Ukifunga ziwa unaiua Kidagara, uongo kweli? Ukifunga ziwa unaliua Soko Marungu, uongo kweli? Sasa wewe kama mbunge unawezaje kwenda kukubali? Si bora vivurugike mle bungeni? Si bora vivurugike tu mle ndani? Tutaenda kuwaelewesha, tutatumia kila mbinu kuokoa pato la mtu wa Kigoma, kila mbinu, kuwabembeleza sana, kulala kwenye miguu yao, hata wakitaka tuwachumu tutawachumu, tukiona hawaelewi tutawavuruga, tutavurugana nao. Mzee, unataka kuuliza swali? Haya, mpe yule pale mzee. Mimi ningepata mtu wa chama cha Zambarau yule ndio aniulize maswali, ndio nawapenda wale. Niwakandamize. Mpe. Mpe mzee wangu aulize swali.
Mimi kwa jina maarufu ninaitwa Mtima wa Ndaki.
Mtima wa Ndaki.
Na
Nakubali baba.
haya sasa, mheshimiwa, mimi swali langu nalouliza ni kuhusiana
Ndio. Kuhusiana na mpe mic, mpe mic. Mzee wangu uliza swali lako na mwingine yoyote mwenye swali.
na zahanati ambayo umetuambia kwamba imejengwa na tumefurahi kweli. Sasa napouliza ni hapa, ikitokea
Naam.
mwanamke yeyote anapatwa na uchungu, hana hela hata shilingi, hivi anaweza kupata huduma akasaidiwa?
Ndio. Sawa. Leta sawa. Ndio hilo swali lako. Umesikia swali, umelisikia hilo swali vizuri? Anauliza hivi, kuna zahanati ambayo sasa hivi diwani wa Buhanda yuko wapi? Uje hapa. Moja kati ya vitu ambavyo tuna plan ni pamoja na hiyo zahanati. Na sasa hivi tunataka tuvuke kutoka kwenye mambo ya zahanati twende kwenye vituo vya afya. Sasa mzee wangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatamka kitu kinaitwa bima kwa wote. Unajua bima kwa wote, tafsiri yake tunaondoka kwenye ukienda kutibiwa utoe hela, tunaenda kwa ukienda kutibiwa unatoa kadi yako ya bima. Sijui kama unanielewa vizuri. Na nchi za wenzetu kwa mfano, ndio maana mimi nakwambia mimi nazurura sana. Nilivyoenda Marekani, Marekani ukifika hospitali hauulizwi hela, wanakutibu kwanza. Unatibiwa, ukishamaliza unatoa kitu kimoja kinaitwa social number. Social number ni kama NIDA yetu hii. Wao hiyo social number ndio imeweka kila kitu humo ndani. Ukimaliza unawapa, wanaingiza ile namba, unaondoka. Tafsiri yake ni kwamba kama hauna pesa utatibiwa, utadaiwa, utakuwa unalipa kidogo kidogo ukiwa huko huko. Lakini mama ametamka wazi, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba katika siku 100 za utawala wake analeta kitu kinaitwa bima kwa wote, ambayo itatutoa kwa mama zetu kutaka kujifungua, au mzee wangu umeanguka labda kwenye kigazi, unajua sisi watu wa vigazi. Itatutoa kwenye ukifika hospitali uulizwe hela, itatuondoa huko, itatupeleka ukifika unaweka bima yako, unatibiwa, unaendelea na mambo yako mengine. Hilo ndo la muhimu mzee wangu. Lakini kwa sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe tunasaidiana sisi kwa sisi. Si umesikia hapa naongelea kuhusu bodaboda kachomwa hapa, vimetokezea kwenye jicho.
Sisi kwa sisi sasa tunaanza kuchangishana tumsaidie aweze kufanya nini? Kutibiwa. Ndio tunachokifanya. Na mimi huo mzigo nimekuwa nimeubeba kichwani kwa muda mrefu. Juzi nilikuwa niko Mgatutu, niliwaambia watu, yupo mama mmoja hivi amejifungua watoto hao, watoto watatu hapo Maweni. Yule mama mume wake hana uwezo, ana hali mbaya sana. Maanake wakati ananiomba msaada nikakwambia, mama aliyekupa ujauzito wao watoto watatu, jamani, yuko wapi? Lakini tunajuana, hana uwezo yule mzee, hana uwezo. Kwa hiyo yule mama alivyonipigia akaniambia, Baba Levo, nimeitafuta namba yako kwa nguvu sana, nimeipata namba yako, nimejifungua watoto watatu hapa Maweni, mpaka hivi ninavyoongea mimi na wewe, hata namna ya kuwanyonyesha nashindwa, kwa sababu chakula hakuna. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanapewa pale Maweni, nadhani wakina mama wanajua, kuna kama ni maziwa yao, sio yale ya vitamini, wakina mama mnajua zaidi, kwa ajili ya kumfanya mtoto vilo vienee. Watoto wanaumia kwa sababu mama tumboni hamna kitu. Nikaona labda anaweza kulala ananiletea ujanja ujanja. Nikamwambia naomba uniletee lipa namba, ile control number ya Maweni, nione hiyo bili yako nikusaidie kulipa. Akaniambia anadaiwa 180,000 ili aweze kuachiwa kwenda nyumbani. Nikawatuma vijana wangu. Wako wapi hivi? Wewe, si nilikutuma wewe? Njoo kwanza unipe ripoti hapa. Naomba mpe mic. Hawa ni wafanyakazi wangu wanatoka Wasafi, Diamond amewaleta na kazi yao mimi ndo nitawapelekesha. Mimi si ndo mtoto wa Diamond hapa. Haya, niambie kuhusiana na dada aliyejifungua watoto watatu. Mara ya kwanza ulivyoenda ilikuwaje?
Tulienda mara ya kwanza.
Ongeza sauti. Weka maiki mdomoni,
Ndio, tulienda mara ya kwanza tukakosa kuonana naye, lakini tulionana na madaktari, manesi ambao walikuwa wanampa huduma.
Wakasemaje?
Wakasema anaendelea vizuri, lakini watoto walikuwa na shida na manjano na vilo bado vilikuwa havijaenea vizuri, kwa hiyo akashindwa kupewa ruhusa ya kurudi.
Mara ya pili.
Mara pili tumeenda, wakasema bili imeongezeka, ile kutokea iliyokuwa 180,000 imekuwa 317,100, kwamba kila mtoto na bili yake.
Kwa kila mtoto na bili yake.
Pamoja na mama bili yake na watoto watatu bili yao tofauti.
Kwa hela mlizoenda nazo zikashindwa kulipa hiyo bili.
Ndio.
Ni leo ni lini mmeenda hiyo?
Ni leo tumeenda asubuhi.
DI yuko wapi? Njoo hapa. Kalipe hiyo bili. Shilingi ngapi anadaiwa?
317,100.
Kalipe hiyo bili. Huyu ni mhasibu wangu. Kalipe bili, mama wa watu apeleke watoto nyumbani. Sawa? Leo sasa hivi ninavyoongea, tukimaliza mkutano ninamalizana naye.
Sawa sawa.
Hiyo nayo dalali anaweza akasema Baba Levo ametoa rushwa kwa watoto watatu, jamani. Watapiga kura wale. Mama wa watu yuko pale ana watoto watatu na kuna mtoto mwingine yuko nyumbani. Sio kama tunaelewa. Lakini nadhani mzee wangu anaona. Mzee wangu yuko wapi yule aliuliza swali? Umeona? Sasa hivi tunasaidiana sisi kwa sisi. Lakini hoja ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya bima kwa wote, huyu mama asingenipigia simu mimi. Angetumia bima yake. Angetumia yeah. Yes. Angetumia bima yake kwa ajili ya kutoka. Na pia umenikumbusha vizuri. Nilimwambia yule mama akitoka nitamsapoti na riski kidogo kwa ajili ya kuanza kuanzia maisha kwa ajili ya kusaidia watoto wake. Hiyo nayo dalali anaweza akasema Baba Levo anatoa rushwa hiyo. Sasa siampe yeye. Haya sasa kiongozi wangu ananiambia muda sio rafiki. Lakini watu wa Buhando naomba kwa kumaliza kwa kuambia nawapenda sana na nawaomba sana, tarehe 29 twendeni tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura tuendelee na shughuli zetu zingine. Mtu yoyote anahamasisha vurugu anakuwa haijui vita. Sisi tunaijua vita. Sasa hapa nimeambiwa kuna wanachama kutoka chama cha Zambarau Wameukubali mziki wa Baba Levo na wanataka kujiunga na mimi. Naomba wanachama wa Zambarau waje hapa. Jamani ni wanene. Jamani mmeteseka, nilijua. Siku ya Diamond Platnumz anakuja Kigoma. Hizi jezi ambazo dalali yuko anadanganyia watu, anawapa matisheti na wali na mchele kilo 2. Kujua ndo hawatese miaka 5 kwa mchele kilo 2. Tunakula mchele na kula pati. Ase ni wakina mama sasa hizi jamani.
Salama.
Ujambo.
Jambo.
Pole na mateso.
Asante.
Pole. Mama, mambo vipi?
Safi.
Pole.
Asante.
Pole mama.
Asante.
Pole.
Asante.
Pole. Pole.
Asante.
Pole mama. Wameteswa, dalali ni muongo nyie. Sasa jamani, nadhani sasa tuwatoe kwenye hiyo zambarau wapate nanili, wapate kanga Tuwapige kanga nzuri za mama mpendeze. Mimi nataka niwaambie mpaka tunafika tarehe 29 dalali atakuwa amebaki peke yake. Hakuna mtu atakubali kwenda naye mpaka mwisho. Watu wamechoka. Mimi nawapenda sana. Na wakimaliza hapa tukakae nao kikao cha ndani mimi na wao kwa ajili ya namna kuweza kuwasaidia zaidi, au sio? Tutawavua hizi, tumrudishie takataka zake dalali, awape watu wengine. Sisi tunawavisha kijani. Naomba haraka iwezekanavyo. Naomba haraka iwezekanavyo. Naomba haraka iwezekanavyo. Naombeni hizo, naombeni. Jamani, nani mwakilishi wa dalali aje achukue hizi takataka zake hizi?
Narudi nyumbani yo,
Mpe Kambiro. Kambiro.
narudi nyumbani, nyumbani, narudi nyumbani yo, narudi nyumbani,
Nikitoka Kagera nakuja Businde. Lazima Businde tupige nyomi kama hili. Mwambieni Masudi, msiwe na wasiwasi. Jamani, pendezeni kijani. Naombeni hilo lundo la hizo nani za dalali. Liko wapi? Naomba leta hapa. Nataka nimwambie dalali, hakuna mtu yoyote atadanganywa na huu uongo wake, ujinga huu. Jimbo la Kigoma mjini lilimpa miaka 5. Ameshindwa kufanya maendeleo. Leo hii anakuja kuwadanganya watu kwa haya matakataka. Watu hawatakubali. Na ndio maana hii inayotokea. Hebu angalia walivyopendeza, wamependeza hawajapendeza? Hebu wapigie ile nyumbani, nyumbani kwanza watu wa maana, twende.
narudi nyumbani yo, narudi nyumbani,
CCM oye!
nyumbani. Nilipoamua nirudi nyumbani, narudi nyumbani yo, narudi nyumbani.
DJ, DJ, DJ. Mpaka sasa hivi hizi t-shirt tumeshakusanya 2000. Tutazichoma moto siku Diamond Platnumz akija, tukimpokea pale airport tarehe 27 kwa ajili ya kwenda kupiga mkutano Kawawa. Tutarundika zote na tutazichoma moto kumuonesha dalali hakuna mtu anaweza kukubali kudanganywa na t-shirt, kudanganywa na wali, eti akupe miaka 5 ukamtese tena. Hakuna mtu wa hivyo. Tunaelewana vizuri jamani? Mimi nawapenda sana watu wa Buhanda, nawapenda mno na nawaomba kesho twendeni Gungu mkazisikilize kero za Gungu. Gungu ndo kero zimejaa. Nawaomba sana na ndugu yangu Kambiro. Huyu bana ndo katibu mwenezi, lakini ni moja kati ya campaign manager wanaonifanyia kazi yangu nzuri sana. Nataka nikuhakikishie tunaenda Gungu kuijaza mara 3 ya hapa. Nawapenda sana watu wa Buhanda, Mungu awajalie. Tarehe 29 mwende mkanipigie kura. Asanteni sana na Mungu awajalie.
Ndege.